Lakini watoto wa saa hii wengi wanaandika mambo machafu sana. Kila mtu kaishe mtoto wako na umuongeleshe. Haitafika mahali unatuma picha ya rika ya mama yako ama mkubwa wa mama yako uchi. Inafika mahali mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza, eh? Alafu nasikia wanalalamika ati abduction. Hakuna inji inaongozangwa na ujinga. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal, ningenyorosha watu wengi sana. Inji hii ni inji ya milioni 50. Watu wawili watatu hamwezi haribu inji kwa sababu ya upuzi fulani hapo.
Naam, mambo yanazidi kuchemuka zaidi na zaidi, huku Oscar Sudi akituma onyo kali kwa wazazi wa Gen Z ama kikundi kile maarufu kama wanarika wa Gen Z. Oscar Sudi ameweza kubaini wazi kwamba serikali ndiyo inayohusika na utekaji nyara, uuaji na unyanyasaji wa wananchi wazalendo wa Kenya. Hii ni baada ya Oscar Sudi kuweza kusema maneno haya mbele wazi jukwaani, akiwahutubia wale raia ambao walikuwa wamehudhuria mkutano ama kanisa, walikuwa wameshiriki, walikuwa wamehudhuria ushirika wa kanisa katika maeneo ya Mlima Kenya. Hata hivyo, Oscar Sudi ameweza kuomba rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Samoei Ruto aweze kubadili msimamo wake, badala ya kumpa Murkomen kiti cha Interior CS ama masuala ya ulinzi wa ndani, aweze kumpa yeye ndiposa aweze kunyorosha wale ambao wanamkashifu Ruto mtandaoni. Hata hivyo, ameongelea kuhusu mambo ya michongo na ule mchongo ambao uliweza kuwekwa pale katika mitandao ya kijamii ikiwa viongozi tofauti tofauti wakiwa wamewekwa katika majeneza, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais wa tano William Samoei Ruto, akifuatiwa na aliyekuwa Prime Minister wa Kenya, Raila Amolo Odinga. Hivi ukisikiza kwa umakini na uweze kuchambua yale matamshi ambayo Oscar Sudi aliweza kutumia pale, ni matamshi ya kuhuzunisha, ni matamshi ya kuogofya, kwani anatuma maneno makali, maneno ambayo kwa wazi unaposikiza yale maneno na uweze kuyatafakari vizuri, utaweza kuelewa kwamba alikuwa anakiri wazi kwamba wao serikali ndio iko na imechukua kiwango kikubwa cha utekaji nyara. Hata hivyo, kwa polisi, mkubwa wa polisi Inspector Jenerali Japhet Koome Kanja, Japhet Kanja akiweza kukataa madai yale na kusema ya kwamba kikosi chake hakijahusishwa na utekaji nyara ama maarufu abductions. Hata hivyo kile kikundi cha makachero wa DCI wa pia wameweza kukataa madai kukanusha madai hayo na kusema wao hamna siku washatumia nguvu zao kuweza kunyanyasa raia wa kawaida, isipokuwa katika zile cases ambazo zinahitajika kwa kutumia nguvu ndiposa haki iweze kupatikana. Hata hivyo, tukiweza kulinganisha matamshi yake Oscar Sudi pamoja na matamshi yake, hotuba yake William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, utaweza kubaini mbadala kwamba watu hawa wawili wanakiri kwa vinywa vyao kwamba wao ndio wanahusika na utekaji nyara. Rais aliweza kwa hotuba yake hapo awali akiwahutubia Wakenya aliweza kusema ya kwamba kumekuwa na visa ambavyo vimeripotiwa kwamba polisi wametumia nguvu kupita kiasi katika maandamano, na ndiposa tukaweza kuona wengine wakiwa wameuawa, tukaona wengine wakiwa wamepotea mpaka sasa hivi hawapatikani, hawajulikani walipo, hamna mtu yote ambaye ana taarifa. Na kwa bahati nzuri wale ambao walishawahi kuwa abducted ama kutekwa nyara na vikundi hivi ama na kikundi hiki waliweza kutoa ushahidi na kusema kwamba watu wanapotekwa nyara ni 50-50 wao kuweza kurudi kurejea ama kuachiliwa, kwani watekaji nyara hao wanaogopa kwamba wanaweza kuwa wametrakiwa ama wanaweza kuwa wanachunguzwa, na ndiposa vijana hawa ama wale ambao wanatekwa nyara wanaishia kuuawa na kutupwa katika hizi misitu kubwa kubwa, misitu na pale katika mito ambayo ni mito hatari sana. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, kiongozi kama huyu ambaye anajiita Oscar Sudi akizungumza na akiri kwa uwazi kwamba hamna siku serikali itakosa kutumia nguvu kwa sababu ya vichongo ambavyo vimewekwa pale mtandaoni, basi ni jambo la kusikitisha sana. Sasa hivi wale wazazi tuliweza kuona kanda moja ikienea pale mtandaoni ikisemekana kwamba ule mzazi, ule mzee ambaye alikuwa mahakamani akitafuta jawabu la mtoto wake yuko wapi, mbona hajamuona, mbona hajaachiliwa. Mzazi huyu alipoingia pale mahakamani alitarajia kwamba ataona mtoto wake akipelekwa pale, akifunguliwa charge sheet, akifunguliwa mashtaka aweze kushtakiwa, na kama ataweza kuachiliwa ama ataweza kupewa ile bondi aweze kupewa na aweze kutoka, aungane na familia yake nyumbani. Lakini cha kushangaza ni kwamba licha ya mzee yule kuweza kudondokwa na machozi akiwa pale katika mahakama, hamna justice ambayo imeweza kupatikana mpaka wa leo. Hatuelewi ni yapi yanaendelea, manake kwa upande wangu mimi ninajua ya kwamba ile intelligence ambayo vikosi vya usalama nchini Kenya viko nayo ama iko nayo inaweza haiwezi chukua masaa mengi kabla ya mambo haya kufanyika, kabla ya uchunguzi na ukweli kubainika pale ambapo watu hao wamefichwa ama iwapo wako hai au walikwisha uawa. Kwa hivyo kama kikosi cha polisi kimejiondoa, wale DCI wamejiondoa, basi ni nani anaweza kuwa anateka watu nyara? NIS iko na nguvu za kubaini, kuchunguza na kuweza kutoa taarifa mwafaka ni nani anayehusika na utekaji nyara, ilhali wameamua kunyamaza, kufunga midomo yao ili wasitaje hata neno moja. Basi kufikia hapa tukitamatisha kanda yetu ni kwamba matamshi kama haya kiongozi hapaswi kuwa anaongea jamani. Matamshi kama haya ni matamshi ya kuumiza, yanaumiza roho. Yule mzazi ambaye mtoto wake ametekwa nyara Akisikia kiongozi kama huyu Oscar Sudi anaongea akijipiga kifua, akijigamba, basi inamuumiza zaidi. Ni hayo tu kwa leo, wacha tuchukue mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea na video nyingine ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala mengine bado tu katika ulingo wa siasa.